Mbali uwepo wa siku nyeupe.
Moja tulibonyeza si inaenda. Mbona umzungu?
Leo ni yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yauma aljumaa afdalul ayami,
Ndio mimi nimechora bana ningechukua. Subiri.
kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora kuliko siku zote unazozijua wewe katika wiki. Wasalatu aljumaa afdalu salati, na sala ya Ijumaa ni sala bora. Sasa ndugu zanguni katika imani, leo ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku bora kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Pia sala yake ya siku ya leo ni sala bora. Pia leo siku ya Ijumaa Mtume anasema kuna saatul hijaba. Leo siku ya Ijumaa kuna muda maalum ambao mwanadamu akimuomba Mwenyezi Mungu lazima mambo yake yatakubalika, lazima dua yake itapokelewa, lazima Mwenyezi Mungu atamkidhia haja zake, kwa sababu ndani ya muda huu mna saatul hijaba. Maadamu haikubainishwa katika hadithi ya Mtume kwamba ni muda gani katika saa za leo ambao tunaweza tukaipata hiyo saatul hijaba, lakini nina imani kwamba katika siku ya leo, katika siku ambayo ndani yake mna saatul hijaba, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kitakuwa sawa na Allah atatutakabalia dua yetu ya leo. Tuseme insha Allah. Kabla ya kuingia katika dua, ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo ada tunanasihiana, na leo tunakusanyika hapa, lengo letu la siku ya leo kwamba baada ya mawaidha tunaingia katika dua, na dua ambayo tunakwenda kuiomba leo ni dua ya ufunguzi, ni dua ya kumwomba Allah atupe riziki. Hili huwa halipingiki, maadamu kuna baadhi ya watu wao wanaona jambo hili halina umuhimu, lakini sisi tunajua kwamba jambo hili katika Uislamu lina umuhimu mkubwa sana. Jambo hili lina nafasi kubwa sana. Wanadamu wa Kiislamu wanatakiwa wawe na riziki. Kwanza, wawe wengi wanaotoa sadaka. Pili, wawe wengi wanaotoa zaka. Tatu, Waislamu wafanye ibada bila ya kusimama katika mitaa na kuombaomba kadha wa kadha, watoto, mara mimi nimefiliwa mume, ni mjane, nimeachiwa watoto watano, sina wa kuwalea. Hivyo tukimwomba Allah atufanyie wepesi ili kila mtu amiliki fungu lake la riziki. Tuseme inshallah. Lakini kabla hatujaingia katika dua yenyewe, ndugu zanguni, nataka niwanasihi. Kwanza, kuna mambo ambayo mnatakiwa muyafahamu. Jitahidini sana kuwa watu wanaofanya wema. Tunaposema kufanya wema haimaanishi mpaka uwe tajiri. Mfano, Mtume anasema maneno mazuri ni sadaka. Mfano, kuokota uchafu barabarani na kuutupa jalalani ni sadaka. Mfano, kumpa mtu kikombe cha maji ni sadaka. Mfano, vazi ambalo unalovaa wewe unaona hili limechakaa, siwezi nikavaa tena, ukatoa ukampa mtu ambaye hana vazi, ni sadaka. Si lazima utoe makontena na makontena, utoe unga, utoe mafuta, utoe mkate, utoe nini. Kile ulichojaliwa na Allah unatakiwa ukitoe, kuwapa wale ambao hawana. Jambo lingine, kithirisha mapenzi kwa Mtume Muhammad. Mpende sana nabii wako, usiwe na thamani zaidi ya mapenzi ya kumpenda Mtume. Mpende Mtume kuliko unavyompenda baba yako. Mpende Wako, mpende Mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako, hapo ndipo utakuwa na imani. Kuna bwana moja, arajulu min al-arab, kuna bwana moja katika Waarabu aliingia katika Uislamu. Baada ya kusilimu, mnadi ukapita, kuna vita vya dini, watu wanakwenda kupigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule jamaa akamfuata Nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda hadi katika viwanja vya vita, wakapigana, wakapigana, Waislamu wakapata ushindi, wakawapiga makafiri mpaka wakapata ngawira. Walipopata ngawira, dhahabu na mambo mengi yalikuwepo, makorokoro mengineo. Ndugu zanguni katika imani, Nabii sallallahu alaihi wasallam huwa alikuwa na tabia, wakipata ngawira anawagaia Waislamu waliokwenda kupigana vita. Sasa akakusanya dhahabu akawagaia Waislamu katika masahaba. Yule kijana katika Waarabu alikuwa hayupo katika fungu lile, yani alikuwa hayupo wakati wanapewa fungu la dhahabu kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nabii alikuwa mwadilifu, Nabii alikuwa hamdhulumu mtu. Akatoa fungu la dhahabu akamkabidhi moja katika masahaba. Kuna moja katika wenzetu hayuko hapa, na yeye alikuwa akipigana vita, hivyo kuna fungu lake lipo kwa ajili yake, muhifadhieni, akija mkabidhini. Jamaa aliporudi akakabidhiwa fungu katika dhahabu, akauliza, ma hadha, hii nini? Akaambiwa hii ni katika ngawira tulizopewa katika vita. Nabii amempa kila sahaba, na wewe ulikuwa haupo, hili ni fungu lako, chukua na wewe likakusaidie. Jamaa akakusanya dhahabu, akamfuata Nabii akamwambia, ya Rasulullah, ma hadha ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, nini hichi? Ma tabaituka liajli hadha ya Rasulullah, mimi sijakufuata wewe kwa ajili ya dhahabu, lakini mimi nimekufuata wewe pindi tunapopigana vita, watu wanatupa mishale, wanatupa mikuki, mimi nasimama mbele yako, mshale wa adui unatoka huko unakuja kukupiga wewe mtume, mimi nasimama mbele yako, mshale uingie katika koo langu, utokee upande wa pili, nife katika kukulinda wewe Mtume Muhammad. Mtume akasema, kama kweli unachozungumza ni kweli, namuomba Allah afanye kuwa kweli. Baada ya muda mchache vita vingine vikatangazwa, jamaa wakaingia katika uwanja wa vita, wakaanza kukatana vichwa kwa mapanga, wa mishale wanarusha, wa mikuki wanatupa, vita vinalia, farasi anakimbia, vumbi linaruka uwanjani, wanaume wanakatana vichwa kwa mapanga. Jamaa, vita vimekwisha. Yule jamaa akaletwa amebebwa mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Nabii akamuuliza, aha, huwa, hebu ni huyu au ni mwingine? Ni huyu aliyekula kiapo akasema kwamba mimi yeye amenifuata kwa ajili ya kupigwa mshale kwenye koo lake, ni huyu au ni mwingine? Masahaba wakasema huwa ya Rasulullah, ni yule yule. Nabii akamtazama yule, ingia hapa, unatokea upande wa pili. Nabii akainua mikono juu akamuomba Allah, akasema Allahumma inna hadha rajulun kharaja fi sabilik Sallu ala nabi, sallu ala rasulillah. Sauti zenu ziko chini sana. Sallu ala rasulillah, bado sana. Sallu ala rasulillah. Acheni kukoroma, mswaleni mtume kwa sauti. Sallu ala rasulillah. Hey, mashallah. Jamaa, nabii akaomba dua. Nabii akasema, ewe Mola wangu, inna hadha rajulun, hakika huyu mtu ametoka katika dini yako, wa mata shahida, amekufa hali ya kuwa ni shahidi, wa ana alaihi shahid, na mimi ni shahidi wa mtu huyu. Ya Rabbi, muingize katika pepo mtu huyu, kwamba amekufa na mimi ni shahidi kwamba amekufa kwa ajili yako. Jamaa akatengenezwa vizuri, akaenda kuzikwa. Hebu tazama namna gani watu walivyompenda nabii. Tazama namna gani watu walivyokithirisha mapenzi kwa nabii. Hili ni jambo la pili. Na jambo la tatu, ndugu zanguni katika imani, wapendeni sana wazazi wenu katika kuwatendea wema. Tukifanya sensa hapa sasa hivi tu, wangapi wamewapiga wazazi wao vibao vya uso hapa? Tutakuta hapa 90% washapiga wazazi wao. Tukifanya sensa hapa, wangapi wametoroka manyumbani kwao na wakasepa bila kuaga? Wako wengi tu hapo. Tukipiga sensa hapa, wangapi wanakula wanashiba, wazazi wao wanakaa na njaa? Tutawapata wako hapa. Tukipiga sensa muda huu, wangapi wameenda town, wametengeneza mazingira ya town, wazazi wao wanakalia nyumba ya udongo vijijini, na yeye yuko town anazunguka mara Uber, mara Bolt, mara taxi, mara bodaboda, mara bajaji, mara selfie, yuko beach anajiselfie, anaposti mitandaoni. Hajui kama mama yake amekula, hajui kama baba yake amekula, hajui kama nyumba anaolalia mzazi wake inavuja, hajui kama vazi analovaa mzazi wake limefuliwa, hajui chochote. Mwanadamu anaishi tu yeye kama yeye. Ndugu zanguni, siku moja Nabii Musa alayhi salam, kwanza kabla sijaelezea kisa hichi, naomba nikuambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo mawili kwa pamoja. Hayo mambo mawili anayataja kwa pamoja, ambapo mwanadamu wa Kiislamu ukifanya jambo moja katika haya mawili, ukafanya jambo moja na ukabakisha lingine, lile jambo ulilolifanya linabatilika pia. Jambo la kwanza, Allah anasema wawaswaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma. Wasolea kukusomesha, leo unakuwa mke wa fulani au unakuwa mume wa fulani au unakuwa baba wa fulani ama unakuwa mtu fulani katika jamii. Ukimshukuru Allah na ukaacha kuwashukuru wazazi wako wawili, hii shukurani yako kwa Allah inabatulika na unakuwa kama hujafanya jambo lolote. Jambo la pili ambalo Allah anawahusia wanadamu wa Kiislamu, aqimi salati wa atu zakat, simamisheni swala na toeni zaka. Ikiwa wewe utaswali swala tano na Allah amekuruzuku mali zinazokidhi vigezo vya kutoa zaka na wewe ukashindwa kutoa zaka, elewa ya kuwa swala zako zote zitabatilika, kwa sababu inakubidi uswali swala tano kila siku, alafu utoe mali zako katika zaka. Na kama hukutoa ili hali uwezo wa Wa zaka unao, swala zako zote zinabatulika. Na jambo la tatu, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo matatu kila mtu anatakiwa ayaweke akilini mwake. Mshukuru Allah, washukuru wazazi wako wawili, swali swala tano, na kama una uwezo toa zaka. Mtii Allah na umtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pointi yetu hapa ni wanadamu warejeshe fadhila zao kwa wazazi. Na leo nakunasihi, ukitoka hapa nenda kwa wazazi wako, mwambie baba, niwe radhi, nimefanya mengi ambayo huyajui, na ili hali wewe ndiye msimamizi wangu. Mama, niwe radhi, kuna kadha wa kadha ambayo si mazuri. Taka radhi kwa wazazi wako, nenda katika miguu yao, nenda kawakoshe maji miguuni, nenda kawabusu wazazi wako, nenda kawafanyie wema wazazi wako, nenda kawatazame wazazi wako, usiwaache wazazi wako katika dhiki. Nabii Musa alayhi salam siku moja alikaa pahala akamuomba Allah, ya Rabbi, ewe Mola
Yule pale kasema nataka kudunga.
Saundi nikamdungia akasema ndio yeye amedunga bwana.
wangu, arni rafiki fil janna, nionyeshe rafiki yangu katika pepo. Ya Allah, man sayurafikuni fil janna, nani atakayekuwa rafiki yangu katika pepo?
Dunga muda.
Nabii Musa akawa anaomba Mwenyezi Mungu, anamwomba Allah, ya Rabbi, nionyeshe rafiki yangu katika pepo, nionyeshe rafiki yangu katika pepo atakayekuwa na mimi katika pepo. Huyo ni Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa Allah akamteremshia wahai. Alipomteremshia wahai akamwambia, ya Musa, ewe Musa, awwalu rajulin yamuru alayka fi hadha at-tariq fahuwa rafiquka fil janna. Ewe Musa, kijana wa kwanza atakayepita hapa barabarani, yule ndiye rafiki yako wa peponi.
Msitari
Nabii Musa akawa anasubiri, man sayurafiquni, man sayurafiquni, nani atakayekuwa rafiki yangu katika pepo? Nani atakayenipa kampani katika pepo? Nani nitakaye relax nikiwa peponi akiwa rafiki yangu? Famarra, punde kidogo akaja kijana. Kijana yule ni dhalili, amevaa mavazi dhalili, lakini ameshika kitu mkononi mwake.
Tayari.
Yule kijana akaenda taratibu. Nabii Musa akakumbuka kwamba nimeambiwa awwalu rajulin yamuru, wa kwanza atakayepita hapa ndiye rafiki yangu, na huyu ndiye mtu wa kwanza. Nabii Musa akawa anamfuata yule kijana, akawa anamfuata yule kijana taratibu taratibu taratibu. Punde kijana akala kona, akaingia pembeni. Alipoingia pembeni, Nabii Musa akakaa kando. Nisikilizeni kwa makini ndugu zanguni. Yule kijana akatoa mnofu wa nyama akaanza kumlisha bibi kizee, mraatun ajuz. Bibi kizee nyie mnaita nani? Nyanya, sio?
Vipi?
Bibi kizee, mwanamke mzee mkongwe sana. Yule kijana akawa anamlisha yule mwanamke Musa na huyo kijana. Sasa haya mazungumzo waliokuwa wanazungumza Nabii Musa hasikii. Baada ya hapo Nabii Musa akasogea akamwambia, ya rajul, yewe kijana, hebu man hiya, huyu ni nani? Yule kijana akajibu, hiya ummi, huyu ni mama yangu. Mama yako mzee mzima? Sema ndio, huyu ni mama yangu. Huwa na kazi kubwa kwa siku nzima, kila siku nikitoka asubuhi na kwenda kumtafutia chakula. Yaani mimi nina kanuni, kila siku namtafutia mama yangu chakula mara tatu kwa siku. Asubuhi namletea chakula, mchana namletea chakula, jioni namletea chakula.
Sasa mama yangu huwa ana dua moja tu ambayo huwa ananiombea. Sasa leo tulikuwa tukidiscuss, nikamwambia mama, nibadilishie hiyo dua, niombee dua nyingine. Mama akasema, mwanangu, sitobadilisha hii dua, nitakuwa nakuombea dua hii hii hadi mwisho wa maisha yangu.
Kifuniko na kielezea. Funiko na cheza.
Sasa kijana akasema, mimi mama nataka nibadilishie hii dua. Wewe unaniambia dua moja tu, dua moja tu, toka nimekuwa mdogo, nimekuwa mkubwa, dua ile ile moja tu mama, hebu nibadilishie niombee dua nyingine. Mama akasema, mwanangu, sitobadilisha hii dua, nitakuwa nakuombea dua hii hii moja tu hadi nitakapokufa. Musa akauliza, ni dua gani hiyo? Kwamba huyu mama yangu kila siku ananiombea dua, anasema Allahumma ij'alu ibni hadha maa Musa ibn Imran fil janna, kwamba ewe mwana wangu, naomba mjalie mwanangu huyu awe rafiki yake Musa katika pepo. Allahu akbar. Ndugu zangu, Nabii Musa alitabasam akafurahi, anta rafiki, wewe ndiyo rafiki yangu, wewe ndiye utakaye nipa kampani. Jibashirie kuwa wewe ndiye rafiki yangu, na mimi nilimuomba Allah anionyeshe rafiki yangu nani atakayekuwa nami katika pepo. Leo Allah amenionyesha rafiki yangu ni wewe. Kumbe urafiki wako kuwa na mimi ni kwa sababu unamtendea mema mzazi wako. Ndugu zanguni, fanyeni wema kwa wazazi wenu. Kuna watu hapa mzazi wake amemkataza usifanye hili, yeye anafanya, ni makosa.
Achilia kamba sasa. Kama pole. Hapa.
Jitahidi sana kurejesha fadhila kwa wazazi wako, jitahidi sana kuwapenda wazazi wako, na kama unampenda mzazi wako kweli, huwezi ukamdharau, huwezi ukamnyanyasa, huwezi ukaenda vitofauti, huwezi ukamzunguka, kwa sababu Allah amewapa hawa wazazi wenu na madaraka, wawasimamieni nyinyi, wasimamieni maisha yenu,
Chunga usiachilie ikaanguka.
Umrekodi sahihi.
wale ni watu wenye kusimamia maisha yenu.
Sasa umrekodi yani size ya hiyo koti.
Na ikiwa wewe unaishi katika mazingira hayo,
Wewe kwako.
Yani umrekodi size ya hii koti.
bila ya shaka utakula hasara.
Kwako ama kwa yangu.
Fanya wema mwingi sana kwa mzazi wako ili Allah subhanahu wa ta'ala akakuridhie pepo siku ya Kiyama.
Kwako.
Tuseme insha Allah.
Kwa mwisho.
Jambo la kumalizia, nadhani tunaingia katika dua
Kwa mwisho labda usogeze kama
Yani sio kumtoa full.
sasa hivi. Jambo la kumalizia, ndugu zanguni, pendaneni.
Yani size ya hii koti, yani ushushe yani.
hiyo design kama oh, nimshushe chini.
Yani
Nyinyi hao mlokaa hapa, pendaneni, si nyinyi tu, Kenya nzima
Ngoja ngoja.
kumshusha.
Waislamu pendaneni,
Size ya koti yani.
Tena mtu kama hii
acheni ubaguzi, sawa?
Kanzu isionekane kwa chini.
kazi isionekane. Tunakwambia hii lens iko mwisho.
Acheni kubaguana, acheni kutengana, acheni kuchukiana.
Haiwezi vuta zaidi ya hapo, unielewa? Sasa mpaka ukitaka iwe hivyo usogee mbele.
Sisi Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu.
Hii lens yako ni fupi, haiwezi kavuta. Unaelewa? Sasa vuto wake ni hapo.
Fa aslihu baina ahawaikum, tengenezeni baina ya ndugu zenu.
Ukitaka ivute zaidi mpaka wewe usonge mbele.
Wattaqullaha la'allakum turhamun, muogopeni Allah ili mpate kurehemiwa. Acheni kudharauliana kwa utajiri, acheni kudharauliana yani kwa nasaba, acheni kudharauliana kwa makabila. Allah anasema la yaskharu qaumu min qaumi asa an yakunu khaira minhum, wanaume nyie
Na hata ukigeuza hii haiwezi kuna nini.
Geuza.
au kabila hili
Hapo.
Shida ni hii kamba, unajua kamba utaizuia.
msidharau kabila lingine, kaumu hii isidharau hawa, wana wale mnaowadharau wakawa bora mbele ya Allah kuliko nyinyi. Wala nisaa min nisai asa an yakunna khairan minhunna, wala nyinyi wanawake msidharauliane vile vile, wana wale mnaowadharau ni bora mbele ya Mola wenu kuliko nyinyi. Umeolewa na mwanaume tajiri, usimdharau yule mwanamke aliyeolewa na mwanaume fukara. Unavaa vazi ya pesa kubwa, usimdharau mwanamke anayevaa vazi ya pesa ndogo. Wewe unatembelea gari, usimdharau mwanamke anayetembelea bajaji au anayetembea kwa mguu. Nyote mbele ya Allah ni sawa. Yasiru wala tuasiru, fanyianeni wepesi wala msifanyiane uzito. Wabashiru wala tunafiru, bashirianeni ukweli na wala msikimbiane. Acheni kukimbiana. Ukimuona mwenzio amekosea, mwite, mwambie ndugu yangu, wewe ni Muislamu, ulichokifanya hakipendezi katika dini, acha. Na sio kumkimbia, unakwenda kumtengenezea Unakwenda kumsambazia taarifa kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almu'min mira'atul mu'min idha ra'ahu fi aiba aslahahu.
Kesho ndio nirekodi video moja. Kesho ndio nirekodi video moja.
Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya Muislamu mwenzako mtengenezee. Yani mnajua kioo vizuri eh? Hawa mjitazama kwenye kioo? Mnajitazama eh? Sasa kioo unamaanisha ukijiangalia kwenye kioo, maana yake unakwenda ukijipodoa pale. Nadhani nyinyi wanawake mnapenda sana vioo. Hakuna mwanamke ambaye alikuja hapa kujiangalia kwenye kioo. Mkono uje nikuone. Yupo hayupo? Yupo mmoja tu. Na yule ndo akujiangalia. Lakini wote mmeangalia kwenye kioo. La ilaha. Si vibaya. Mwanamke anatakiwa apendeze, avutie, ajipodoe, ajishebedue, lakini yote hayo asiyafanye barabarani, aifanye kwa ajili ya nani? Ya mume wake. La ilaha Muhammadun. Ndugu zanguni katika imani, kama unavyoweza kutazama wewe kwenye kioo, unajitazama ukaona uchafu usoni, lazima utafanyaje? Bila kumwita mtu afanyaje? Basi ndivyo Mtume anavyopiga mfano. Ukiona aibu ya mwenzio, tengeneza fasta fasta, na sio kumsambazia taarifa mbaya. Jamani, hamna habari, yule ana mdomo kapigwa leo na bwana wake, kapigwa yule leo usiku mzima hatukulala, tunasikia tu niache niache, takuwa takuwa. Ehe, nanyi ndio mnapendaga hivyo. Mkisikia mwenzenu kapigwa usiku, mnakuwa mnasikilizia kwenye kona, kapigwa huyo leo. Alala, Allah afanye wepesi na nusra. Tengenezeni. Ukiona mwenzio anafanya makosa, mfuate tu. Ukiona mwenzio anafanya makosa, mfuate, mnasihi. Mwambie akhi, ya ukhti, kaka yangu, dada yangu, acha, usifanye hivyo, Allah hataki. Mnasihi. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tupo sisi umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Ndugu zanguni, tuache kupandiziana fitna, tuache kutembezeana taarifa za uongo. Yeyote yule atakayemstiri ndugu yake Muislamu katika dunia hii, satarahu Allahu yawm alqiyama, Allah pia atamstiri siku ya Kiyama. Na yeyote atakayevunja aibu heshima ya ndugu yake, atakayemdhalilisha ndugu yake Muislamu katika dunia hii. Yani wewe unakwenda sehemu unakusanya watu, unaanza kumdhalilisha mtu, sikiliza fulani yuko hivi yuko hivi, unamtoa aibu zake. Sasa Allah anasema, Mtume anasema Allah atakudhalilisha siku ya Kiyama, siku ambayo watu wa mwanzo kuanzia Adam mpaka watu wa mwisho watakuwa kila mtu ameona aibu zako, kwa sababu tu umemdhalilisha ndugu yako Muislamu siku hii moja. Allah atakudhalilisha wewe siku ya watu wa mwanzo na wa mwisho. Kwa kumalizia, saidianeni. Usikubali kumuona ndugu yako Muislamu yupo katika matatizo ukamwacha, msaidie. Ukimwona mwenzio ana chakula, toa chakula mpe. Ukimwona mwenzio ana vazi, toa vazi mpe. Kuna watu hapa wanatupa nguo, wapo hawapo? Amjui kuna mayatima huku wamefiwa wazazi hawana cha kuvaa. Kuna watu mtu anamka asubuhi anakula, Muislamu anakula chakula kinabaki,
Ni kama ipo juu sana.
Alikuwa kando.
anakwenda anasafisha, anachukua chakula anaweka kwenye dustbin, anatupa. Israf, unatupa chakula, hujajua jirani yako amepata chakula au hajapata, lakini umekula umeshiba, alafu kilichobaki unakwenda kutupa. Unakwenda kwenye TV unakaa, hata kumshukuru Allah unashindwa. Kumbukeni neema ya Allah. Kuna watu hawapati chakula, mtu anashinda siku nzima hajala, hata maji ya kunywa hajapata, maji mtu hajapata, lakini wewe unakula chakula unatupa. Toe sadaka, saidie nini wale ambao hawana, wasaidieni. Allah atafanya maisha yako kuwa mepesi zaidi, tuseme inshallah. Na Mtume anasema man kharaja ma akhihi muslim, yeyote atakayetoka pamoja na ndugu yake Muislamu fi qadha hajati, katika kumkidhia haja zake. Yani ndugu yako wewe yupo katika matatizo, Unamwita ndugu yangu, njoo twende nyumbani kwangu. Unasumbuliwa na nini? Shida nini? Oh bwana, mimi kadha, sina nguo, labda sina sehemu ya kulala, sina nini, au mimi nadaiwa, kuna mtu ananidai ananisumbua sana, sina pesa. Alafu ukaingiza mkono mfukoni, ukatoa pesa ukampa, nenda kalipe deni. Man kharaja ma akhihi muslim, atakayetoka pamoja na ndugu yake Muislamu,
Kesho kama
fi qadha hajatihi, katika kumkidhia haja zake, afdal an yantakifa fi masjidi hadha shahrain.
pale ili uchukue kipande cha watu hiki hapa na hapa
Yani wewe unatoka na ndugu yako Muislamu, unakwenda kumkidhia mahitaji yake, unakwenda kumlipia labda deni anadaiwa, unakwenda kumlipia.
kule ndio.
Mtume anasema kitendo hicho cha kumsaidia ndugu yako Muislamu mwenye matatizo, kitendo hicho ni bora kuliko kukaa itikafu miezi miwili ndani ya msikiti wa Madina. La ilaha, la ilaha Muhammadun.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.